Aka mtu aliyoasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Leo katika TV za iycsigntv tumefanikiwa kukutana na mtu maarufu sana Marekani ambaye anatikisa sana mitaa, na so mwingine ni Bwana Sharo. Karibu sana ndugu yangu kwenye TV zetu za iycsigntv sana. Karibu sana ndugu yangu.
Eh, bana, mambo vipi?
Safi, naona umetisha.
Kawaida mwanangu.
Ududu ni mnyama.
Ah, kawaida mwanangu.
Ningeomba ujitambulishe kwenye TV zetu za iycsigntv ili watazamaji waweze kukufahamu.
Eh, bana, mimi naitwa Sharo kama maarufu hilo jina. Ya, lakini kabisa ni mimi ni Dennis. Ya, kwa majina naitwa Dennis.
Jina maarufu ambayo ipo, jina ambalo linavuma sana Marekani ni jina gani?
Hilo hilo la Sharo.
Okay, bila kuchelewa twende moja kwa moja kwenye pointi zetu za msingi. Karibu sana boys, naona huko boys.
Thank you so much.
Boys, umekuja kufanya kitu gani boys Aida?
Ya, nimekuja kumtembelea sister. Sister yangu yuko hapa. Kuja kumtembelea.
Okay. Na tupo hapa kwa sababu ya maswali kidogo, maswali ambayo sijui kama unaweza ukabweka nayo, ila twende moja kwa moja kwenye story.
Haina shida.
Majuzi tumeona Bwana Shabani Oze kamuoji, tuseme ndo mzazi mwenzako au aliyokuwa. Kuna vitu alivyoongelea akasema kwenye mahusiano yenu bwana, yeye ilikuwa kama bahati mbaya. Wewe unaweza ukaiongeleaje kwa hiyo nani hiyo hayo manani yake ambayo aliongea kwenye interview za Shabani Oze?
Ah, sijaelewa vizuri ni nani huyo ambaye alihojiwa kusema.
Yule demo wako nani Mwasiti.
Oh, ya niliona hiyo interview yake, niliona ila nilikuwa sina cha kucomplain au kucomment, ya niliona tu hiyo.
Kwa sababu yeye alisema mlipokutana ilikuwa bahati mbaya. Wewe kwako je, ilikuwa vipi?
Oh, kwanza niseme kwamba hakunaga kuolewa kwa bahati mbaya, aidha mwanaume hakunaga kuoa kwa bahati mbaya. Hilo tu niseme hivyo.
Labda sababu ya nyinyi kuachana ilikuwa sababu ipi ambayo isababisha wewe mmeachana? Na tuliona kashifu nyingi kwenye mitandao ya kijamii, kashifu ambazo na kizani unazifahamu vizuri. Ilikuwa vipi mpaka yale mambo yakatokea?
Oh, naweza nikasema kwamba kwanza tuachane na hiyo mada. Ya, tuachane na hiyo mada, yule ni ex wife. Ashakuwa na maisha yake na mimi nishakuwa na maisha yangu ya.
Naona maisha yako.
So mimi sitakagi kuongelea mwanamke ya no ambaye nilikuwa naye ya, kwa mazuri, hata kama ilikuwa kwa mabaya tuliishi vizuri ya, so sinaga ile kuongelea mwanamke mitandaoni, no. So ya
Mbona yeye mara nyingi akiulizwa na kuongelea sana, shida inakuwa ni wivu au bado anakutaka au tuseme?
mimi sijui, siwezi nikajua ndugu yangu, unajua kila mtu maisha yake, kila mtu na maisha yake. So mimi na maisha yangu kwa sasa, naye na maisha yake ya, so siwezi nikaongelea mwanamke, no, hapana. Mimi najielewa, ni mwanaume najielewa sana.
Na vipi mlivyoachana na Mwasiti bwana? Ushapata mchumba mwingine?
Yes, of course, na naye kwenye mahusiano mimi ni mwanaume bro. Yeah.
Kwa hiyo tutegemee lini kupata shemeji yetu mwingine?
Ah, so kwa sasa hivi lakini ndo maandalizi hapo, kwa sababu mimi kuishi single haziwezi.
Hauwezi.
Yeah.
Yaani tuseme ni kama ile ya Mbosso, tukiachana jioni asubuhi nakuwa na mahusiano mengine.
Mapema sana yani.
Wanaume bwana. Tumeona umekuja Boise, umesema umekuja kwa dada yako. Vipi hapa Boise, umeshaona pisi, mapisi kwa wapo wengi? Kuna pisi ambayo umeiona hapa?
Yeah, ah, mapiskali wapo, mapiskali wapo. Yeah. Wapo kabisa. Yeah, wapo ya.
Sawa. Kuna kauli ambazo kuwa tunakuaga tunazisikia live, watu kuwa wanasema Sharo bwana ni mtu ambaye anapenda masuala ya wanawake sana. Sharo sijui masuala ya pombe pombe nini. Vipi kuhusiana na hayo masuala ambayo watu kuwa wanaongea kwenye mtandao?
Of course ni kwamba mwanaume yeyote yule ukiwa tu uko imara lazima utaingia kwenye masuala ya wanawake kwa sababu upo imara, na unajua wanawake ni mapambo ya dunia, waliumbwa kwa sababu yetu sisi ya.
Okay. Na mara nyingi kuwa naonaga mimi kama mimi, ukiachana na mwanamke kwenye mahusiano tunamuona shemeji mwingine, kuwa inatokea ni kwa sababu ya star au kwa sababu ya umaarufu au kwa sababu ya pesa nyingi.
Oh, kwanza niseme kwamba unajua unapoingia kwenye mahusiano kuna kuaga mambo mawili ya bana, tutaishi kwenye mahusiano like yani kama vile yani sitokuweka ndani bana, aidha nitakuweka ndani, na inatokea sometimes nikikuweka ndani mnaachana, so hiyo Inakuwa iko hivyo yani. So yani ile kutokuelewana yani.
Na zaidi sana Sharo kama Sharo, kazi gani ambayo unaifanya mtandaoni ya kuimba na una talenti gani zaidi kwenye mitandao ya kijamii?
Talent kama kuimba? Mimi si mwimbaji mwanangu. Mimi si mwimbaji.
Mtandaoni mara nyingi kwa unafanya kitu gani?
Oh, mtandaoni mimi huwa sina lolote lile la kufanya mtandaoni, ila tu huwa naposti picha yangu kawaida like that, yeah.
Tunaona wewe sio mtu ambaye uko kwenye mambo ya sanaa, lakini uko maarufu sana kufuatana na watu wanasema kazi yako wewe ni kuposti sana wachumba, ni kama Mbosso hivi yani. Hiyo inatokana na nini?
Hamna, mimi siposti sana wachumba. Hayo ni maneno tu ya watu ya. Yeah.
Na tuliona kuna live moja ambayo niliweza kuionaga siku moja, mlikuwa mko live na dogo ambaye anaitwa Sadiki, Recho na jamaa fulani ule mme wa Rebo, aliyokuwa mme wa Rebo.
Jamaa yangu Gazmawete.
Na vipi, mna mahusiano gani kati ya nyinyi hayo makundi mlikuwa live alafu mkawa mnakata mauno? Siku hiyo ilikuwa vibe ilikuwaje siku hiyo?
Oh, kwanza mimi naweza nikasema kwamba yani yule Gazmawete ambaye ni Ronaldo ni jamaa yangu, yani rafiki yangu tuseme. And then Recho ni kama sister yangu. Yeah, na
Sasa mbona ulikuwa unamkamatiaga kwenye viuno? Sister ndo mnamkamatia kwenye viuno vipi?
Oh, ni kwamba kwa namna nyingine naweza nikasema kwamba ni rafiki. Tuseme hivyo kwa hiyo lugha ya.
Okay.
Ila tulikutana, nikampigia simu, bana niko hapa. Oh, sasa nakuja kuchukua, ndo alikuja kunichukua akakaa kwenye gari lake, tukaa tumeenda mpaka kaona Gazmawete pale tukaenjoy hivyo tu.
Na nilimuona Sadiki alikuwa ameoa, na vipi yale masuala ambayo alikuwa anayafanya pale kwenye ile live? Vipi kama wewe kama mwanaume mwenzake, kwa vile vitu ambavyo alikuwa anafanya pale na ameoa, ni sahihi kwenye jamii yetu ya kinani nani?
Unajua tu kwanza mimi niseme oh, kila mtu na lifestyle yake ya kuishi. Mimi siwezi nikamuingilia mtu mwingine lifestyle yake. Kama ile ndo lifestyle yake ya kuishi, ndo hivyo. Yeah.
Na wanasema marafiki ndo walimshauri yule mme wa Rebo kuambia eti achane na mke wake. Na hiyo nayo unaiongelea vipi katika kuoa kwa ule jamaa?
Kwanza mimi kwenye masuala ya wanandoa mwanangu, huwa siingilii sana yani. Ya, huwa siingilii sana masuala ya wanandoa. Yeah,
Na vipi wewe ulivyomuona kaoa afu akanasema yule mtoto sio wa kwake? Wewe kama mwanaume ambao una uchungu na maisha, ulichukuliaje hiyo kitu?
Ndio maana nimekwambia hivi masuala ya wanandoa mimi waga siyaingilii. Yaani masuala tu ya wapendanao, siwezi nikayaingilia.
Japo na urafiki, ushawahi kukaa naye ukamwambia ndugu yangu ulivyofanya sio vizuri?
Ya, tushawahi kuzungumza.
Aha. Na baada ya kukaa kuzungumza, kitu gani ambacho yeye alikwambia?
Alinielewa akasema fresh.
Kwa hiyo tuseme Sharo ndo ulimshauria kuoa mwanamke mwingine?
Mimi sijamshauria kuoa mwanamke mwingine, hapana. Hapana. Unajua kila mtu ana maamuzi yake. Yeah, mimi siwezi nikamshauri kama wewe hapa hivi, siwezi nikakushauria kwamba bana mfukuze huyo mwanamke ambaye uko naye ndani mchukue mwingine, no.
Mimi sipo kwenye mahusiano kwa sababu niliwahi kuasi nchi yangu nikarudi bila kutegemea.
Ya, ndio hivyo. So mahusiano ya watu sio ya kuingilia mwanamke.
Mbona naona kwenye haya mahusiano ya mchepuko wako wife watu wanayasema sana. Vipi hawataki mafanikio yako hao?
Unajua mimi naweza nikasema kwamba kupendana kupo na kuachana kupo. Yeah, it means mnaweza mkapendana leo mkaoana na mkaachana pia. Kuna ambao wanaachana wakiwa hata na watu wameshazaa watoto 10, 8, ya na kadhalika. Na wanaachana tu. Yeah, lakini sio kwa ubaya, wanaachana kwa amani fresh. Wakikutana kama ni jambo la kusaidiana wanasaidiana.
Labda tuseme ushawahi kuachana na mwanamke alafu baada ya kuachana akakuomba msaada wewe ukamsaidia?
Yeah, ishawahi kutokea.
Ah, wewe una roho ngumu mwanangu.
Yeah,
Mimi kwangu nikiachana na mwanamke wewe imeisha.
Ishawahi kutokea. Unajua mimi huwa sipo pale kusema kwamba nimeachana na mwanamke kwamba aishakuwa ex ndo nimwekee sasa awe kama vile ni moto, yani naweza kama like nikikanyaga yani naungua, hapana. Ndio maana nakwambia kwamba watu mkiachana achaneni tu kwa amani, Ya, ipo siku mtakutana, mtasaidiana. Kama sio nyinyi ni watoto wenu wataweza wakasaidiana. Like that, iko hivyo.
Ishawahi kutokea ukawa na mahusiano na mtu afu mwezi wa siku mmepanga ahadi nyingi, ukasikia huyo mwanamke ambaye umekutana naye ukasikia ameolewa?
Ya isha kutokea lakini isha kutokea ila kwa nani, kwa swala la kusema kwamba niliwahi kupanga naye kwamba kusema kwamba tuoane, no. Ya, ila isha kutokea nimeingia na mwanamke kwenye mahusiano ya nikampenda, ila so ikatokea tu kwamba nikasikia ameolewa, ila nilikuwa sina mpango kwamba labda naweza nikamuoa. Nilikuwa naye kwenye mahusiano tu kawaida.
Na mpaka muda huu mnaongeaga vizuri sana?
Ni kitambo sana. Kitambo sana.
Pamoja na Mwasiti kukuongelea sana kwenye mitandao na kutoa kashifa kama zile, wewe kwa unaongea naye?
Hapana.
Namba yake unayo?
Hapana, sina namba yake.
Yaani mmeblokiana kabisa yani?
Kwanza masuala ya kuongelea tu, yani ex wife mimi sipendi tu kuongelea.
Au pendi.
Sipendi tu kuongelea.
Niliona kuna interview hiyo hiyo moja, ila utanisamea sana ndugu yangu kwa sababu sisi ni wambea classic, lazima tuongelee haya maswala. Tumeona kwenye interview hiyo ambayo amehojiwa na Shabani Oze, aliweza kusema ana binamu yake ambaye anaitwa Roger. Tunamfahamu Roger huyo ambaye amepiga LCC. Akasema anaweza akampa vyote. Ile kauli ulivyoiona wewe ulichukuliaje kama aliyokuwa mme?
Sasa mimi ndo maana nakwambia, ndo maana nimekuambia before kwamba mimi sitaki kuongelea masuala ya ex wife.
Ndio.
Mimi sitakagi kuongelea, yani mimi kifupi sitakagi kumuongelea. Yeah, ndo maana nimekuambia before kila mtu ana maisha yake kwa sasa. Yeah.
Na kama yeye aliweza kusema eti hata anaweza akampa binamu yake, wewe unamshauri nini? Ampe au?
Sana mshauri vipi mtu ambaye siongei naye? Yaani kifupi ni kwamba mimi sitakagi kumuongelea.
Hii hapa itamfikia.
Ndio maana nimekuambia kwamba kila mtu sasa hivi ana life yake.
Ana life yake. Hiyo nimeelewa.
Yeah. Ndio maana mimi sitakagi kumuongelea. Mimi haitotokeaga siku moja kwamba namuongelea. Ndio maana nikwambia kwamba kuhusiana na swala la ex wife, yaani hilo piga chini.
Okay.
Ya, kama kuna mengine tuendelee.
Labda niulize swali lingine. Hapa Marekani Bwana Sharo ushatembea state ngapi?
Nimeshatembea state na I think ni 28 hivi.
28. Na katika hizo state zote ulienda kufanya nini?
Matembezi tu.
Matembezi. Vipi, ishawahi kutokea umeenda state ukapangilia mazingira ya mademu? Yaani mimi nasikiaga kote ambao unaendaga lazima uache demu. Hiyo ni kweli?
Sasa bro. Amna, natembeleaga tu familia, ndugu jamaa na marafiki ya.
Na mara nyingi watu wanasema Bwana Sharo ni mtu ambaye anakata zile ndege za uhakika. Hiyo nao unaichukuliaje?
Ya, mimi nakataga ndege expensive. Ya, sitakagi yani like kwanza mimi huwa sipendi ile yani nikate ndege eti kusema kwamba nitaenda next week, you know. Huwa nakata ndege yani ni kama ni kesho kutwa na book leo flight, kesho kutwa kitu kina nani, kwa sababu safari zangu huwa ni za express. Yeah.
Naomba unitajie state 10 ambazo zina wanawake wakorofi ambazo ushawahi kufika.
State 10 ambazo zina wanawake wakorofi.
Ambao unaonaga ukikaa kwenye mtandao unaona wanajishaua sana.
Bro, mimi sijaona, siwezi nikasema uongo kweli. Yeah, sijaona.
Au unaogopa atakuchamba?
Hamna, mimi naongea kweli. Unajua ukweli wa mtu huweka mtu huru.
Mweka mtu huru.
Ya, mimi sijaona, sijaona kabisa. Yeah.
Labda tuulize kitu kingine. Katika hizo state ambazo wewe unaendaga, kwa unafikia kwa mtu au kwa unafikia kwenye mahoteli? Kwa sababu nasema watu wakienda state lazima wafikie kwenye mahoteli. Wewe vipi inakuwaga inatokea inafika unaenda kwa mwanamke au kwa ndugu?
Mimi mara nyingi ndugu yangu huwa nafikiaga zangu hotel kuepusha tu usumbufu usumbufu nini, ya, nafikiaga zangu hotel, that's it.
Na wanasema mtu akifika hotelini lazima uwe na nyinyi watu ambao mnatumia kamnyeso. Wewe unatumia kamnyeso lakini
Kamnyeso ndo nini?
mambo yetu ya nani yale mambo yenu yale nani
Oh, nilikuwa natumia before ila kwa sasa.
Hautumii. Na kuna starehe nyingine ya mademu, vipi ukilala hotelini kuwa ubuki wale mademu sijui wa mtandaoni, vipi hajawahi kutokea?
Lakini hivi bro, unaweza ukalala hotelini mwenyewe kabisa, ni kitanda hoteli. Okay.
Wewe si umesema una mahusiano?
Lazima sasa kulinda mahusiano yako.
Asi ndio hivi ninavyosema wewe hivi, can you imagine? Uende hotelini tu ulale mwenyewe, ukate chumba ni afu ulale mwenyewe bro. Ah, no. Haiwezekani.
Hii kesi ishakuwa ngumu.
Yeah, haiwezekani. Hata wewe pia hiyo umeiona kwamba ni ngumu, haiwezekani.
Haiwezekani.
Yeah.
Kwa hiyo nataka kuniambia stage zote ambazo unaendaga unakuwa na buki mahoteli. Na lazima ukishabuki hoteli lazima uwe na pisi fulani yenye unyama zaidi.
Ah, mimi si mwanaume bro. Mimi nalalaje mwenyewe?
Sasa haya mambo demo wako akiasikia haitakuwa ni kesi kidogo.
Amna, hiyo ilikuwa ni before, lakini sio kwa sasa ya.
Ah. Amenifunga mdomo huyu jamaa.
Ilikuwa ni before, sio kwa sasa.
Na vipi unawaongelea, nataka uambie wale ambao kuwa wanamuongelea Sharo vibaya. Labda tuseme Sharo ni mtu wa namna gani kwenye jamii yetu ya Kibembe?
Ah, kwanza mimi bro, mimi huwa ni mtu humble sana. Yeah. Na unajua mpaka hapa nilipo na mpaka mtu afikie uzeeni, yani ni vitu vingi tu utakuwa umesha.
Hapo ulipo ishakuwa mzee ni.
Ah, nasema hivi, mpaka nifikie hapa nilipo, nishaongelewa mengi.
Aha. Okay. Sana.
Mpaka mtu ufikie kuwa mzee, yani uzeeni, utakuwa ushaongelewa vingi zaidi.
Okay.
Kwa ni kwamba inakuwaga tu unasikia wanaongea hivi, vinaingia, vinatoka, vinaingia, vinatoka.
Vinatoka.
Unajua we mwanadamu sio Mungu wa kumjaji mtu, eh bana, ni hivi ni hivi ni hivi, ni hapana. Yeah. So mi waga naishi na watu humble, peace and love, that's it. Yeah.
Okay. Na mara nyingi wadau wanasemaga Sharo akiwa kwenye mahusiano ni mtu ambaye anapenda kuposti sana mahusiano yake, na yakishaisha ni mtu ambaye achelewagi kutambulisha mwanamke mwingine. Watu ndo wanaongeaga. Hiyo wewe kwako inakuwa vipi?
Unajua kwanza mimi nimekwambia before kwamba mimi ni mwanaume niliyekamilika na ni lazima niwe kwenye mahusiano cha kwanza, na ikibidi kwamba au ikitokea kwamba tumeachana na mwanamke lazima niingie kwenye mahusiano mengine. Yeah.
Na ishawahi kutokea kwenye DM yako mwanamke akakutongoza mwenyewe?
Yeah.
Ndugu yangu una nyota.
Ishatokea na sio mara moja.
Ni wanawake wengi sana wale wenye manyashinyashi mabonge mabonge.
Ishatokea tu sana.
Aha. Na vipi wewe ishawahi kutokea ku DM ukampenda mwanamke ukam-DM ukakuta ni mke wa mtu?
Yeah. Ishatokea. Yeah.
Ishawahi kutokea. Bwana, na hizi skendo za wanawake ambazo tunazionaona kwenye mitandao, unam-DM unamtongoza, alafu anachukua message zako anaenda kuziweka public kwenye mtandao. Na hilo nao unaweza kuambia madada wa huku Marekani vipi?
Ah, mimi naweza nikasema kwamba kwanza huo ni ushamba. Ya, ni ushamba sana tena uliopitiliza. Unajua mwanaume akikudm mwanamke, so anamaanisha anahitaji awe na wewe kwenye mahusiano. Sasa ikitokea kwamba wewe unachukua zile SMS unazipiga screenshot alafu unaziposti kwa watu, huo ni ushamba bro, ni ushamba sana. Yeah, sio vizuri. Kama wewe ni wa kumkataa, mkatae tu, mwambie no, mimi sitaki, au kama umeolewa, mimi nimeolewa, au sikutaki tu, sipendi, ya that's it.
Kuna siku fulani kwenye live ya hivi ni mara nne nishakutana na hizo skendo, nikasikia wewe ulikuwa na date na Kongo Queen, ni kweli?
Ah, hapana, sio kweli. Sio kweli, maneno ya watu haya.
Maneno ya watu. Lakini hivi vitu vilizuka kipindi fulani, na kizani niliwahi kukuambia nikasema mbona wanasema wewe ulikuwa na date na Kongo Queen na ulisafiri kwenda mpaka Arizona, ilikuwa vipi?
Arizona niliendaga kuangalia familia, niliendaga kuangalia mzazi mwenzangu ambaye ana watoto wangu, ndo niliendaga Arizona.
Mama watoto.
Ya sikuendaga Arizona kwa sababu ya Kongo Queen, hapana. Nakumbuka kipindi niko Iowa, ilikuwa 2024, ndo Kongo Queen nilikutanaga naye Iowa, bado ndo alikuwa anaanza hiyo biashara yake.
Biashara yake ya maroe.
So ya yale mazoea nikawa naenda kumchangisha pale kidogo kidogo, ya karanga, miogo nini like that. So yakaa tu ni mazoea ya.
Wewe ulivyomuonaga kipindi hicho alikuwa bado ni mtoto mtoto sana au alikuwa yupo vile vile na zile swaga zake ambazo alikuwa nazo za upumbavu?
Alikuwa tu ni kawaida tu, alikuwa tu like yuko yani, sio kwamba si unajua 2024 na hii ni 2026. Ilikuwa tu iko hivi hivi tu gisi alivyo tu ya.
Kwa hiyo ili swala la kusema wewe ulikuwa na date na Kongo Queen ni sawa au ni la ukweli?
Hapana, sio kweli. So yeah.
Sio kweli. Na ikitokea Pepo la mzuka limezuka. Vipi wewe akija akamwambia Sharo tunaomba tu kwenye mahusiano, unaweza ukawa naye kwenye mahusiano?
Oh, no bro, hapana bro. Yep.
Hapa haiwezekani.
Hapana.
Shida ni ile ambayo alitukana wanaume au shida tu hauwezi tu yani? So type yako.
So shida kutukana wanaume sio shida. Sio kwamba sio type yangu. Mwanamke hakunaga mwanamke mdogo kwa mwanaume, no. Yeah, hapana tu, haiwezekani. Yaani nilimchukulia tu yani kadiri tulivyozoeana before, yani tulivyokuwa tuko nani Dimoi, nikamchukulia kama sister na mpaka hivi ya. So siwezi nika yeah.
Okay. So tunaenda haraka haraka kwa sababu ya muda. Kuna demu ambaye anaitwa Mangi wa Kempo. Mangi wa Kempo bwana, yeye kazi yake ni kuposti watu mambo ya masuala ya umbea. Ishawahi kutokea Mangi akakuposti kitu cha kashfa?
Kwanza mimi mara nyingi huwa simfuatilii na huwa sijawahi kuingia kwenye peji yake. Yeah, yule Mangi ni watoto ambao tumekuza pale camp pale kwa sababu kijiji cha yetu pale tulikuwa tukiishi wote pale ya.
Kijiji cha Etro pale.
So ni kama sister yeah.
Na kwa namna unavyomuona kwa ukubwa na namna ambayo yeye Mangi anaongeleka na kwenye nani yetu hii, wewe unamuona atafika wapi?
Mimi sijui, unajua kila mtu na vision yake. Yeah, kila mtu na vision yake, so sijui kama anapangilia kufika wapi, mi sijui, kila mtu na malengo yake ya.
Nimeona before ulisema Mangi ni mtu ambaye umemlea, ulimuona akiwa mtoto mdogo au ulimuona ishakuwa mtu mzima?
Sijamlea, na nimesema kwamba ni watoto tuliowakuza pale kitaa Etra pale
Kitaa. Yaani wewe ulikuwa muda huu ushakuwa na umri mkubwa.
sana, na hivyo nilikuwa tayari nilikuwa nimeshaoa muda mrefu ya, nilikuwa nishaoa muda mrefu sana. I think kwanza nilikuwa nishaachana na mke wangu wa kwanza ya.
Ndugu yangu, yani wewe ulimwacha au uliachwa?
Kuacha mke wangu yule wa kwanza yule
Huyo wa kipindi hicho ulimwacha au uliachwa wewe au ulimwacha yeye?
kwanza, mimi nilioa 20, ilikuwa 2012 ile. 2012 ndo nilioa, ulikuwa mwezi wa 4 ya Afrika ya.
Afrika.
Ndo nilioa mke wangu wa kwanza yule ambaye ipo Arizona. Ya, na binti bro, sasa hivi nikikuonesha binti yangu ambaye sasa hivi anaweza
Ukapata mtonyo.
yani ambaye anaweza nikasema kwamba akaolewa kesho kesho kutwa, hizi zenu kama ni 20K, kama ni 30K, na mimi naweza nikazipata. Yani binti kabisa, ni binti.
Kwenye malezi ndugu yangu nazingatia hapo.
Yani tena ni like father yani.
Kibampan.
Yani like father huwa ananifanana sana.
Ndio nasema kwenye malezi yale mambo ya kuhudumia watoto nini unapiga vizuri.
Mimi nahudumiaga watoto wangu wote.
Sasa hivi una watoto wangapi?
Sasa hivi na watoto, let me see. Na watoto wanne.
Wanne.
Wanaume wawili, wanawake wawili.
Kwa mama mmoja au?
Hapana, sio kwa mama mmoja.
Eh?
Yes.
Na ilikuwa vipi ukapiga vita huko kote mtaani?
Ilitokea ila mimi mwenyewe sikufurahia nilivyozaa kila mtoto na mama yake, sikufurahia. Lakini ilitokea hivyo tu. Yeah.
Yaani wewe ni kama ile masuala ya bwana Nyago. Nyago kaoa Dogo Zuu, ilikuwa ni jana. Kuna neno ambalo aliongea pale kusema inabidi mumuombee kwa sababu pepo lake la kuoaoa liondoke. Vipi wewe unaiongeleaje hiyo kauli?
Oh, kwanza mimi naweza nikasema kwamba unajua mwanaume kuoa ni kawaida. Mwanaume kuoa ni kawaida, so hata dini ya Kiislamu kwanza yenyewe inaruhusu. Unaweza ukaoa hata wanawake wanane, wanne, watatu, ya inaruhusu. Kwa mwanaume kuoa ni kawaida. Sio kwamba ni pepo, no, no. Sio ni pepo, sio pepo.
So pepo.
Ya hapana.
Na kuna mtu alisema atampa Biblia ili pepo lake la usharati, kwa sababu mwanaume sio malaya, ni msharati. Pepo lake la usharati liondoke. Vipi hiyo kauli nayo?
Unajua, yeah, maybe siwezi nikadanganya, unajua kwenye ulimwengu kuna mambo mengi sana. Maybe ni alitupiwa pepo hiyo ya usharati, sijui, lakini mimi sidhani kama hiyo pepo ya usharati kwa mwanaume huwa ipo. Ila inaweza ikawepo kwa sababu kwenye dunia hii kuna mambo mengi.
Kuna mambo mengi.
Ila najua mwanamke ndo waga na hayo mambo yani. Mwanamke anaweza katupiwa pepo ya usharati. Anaweza katupiwa jini mahaba.
Kama Masiti vile.
Bana.
Hapana, mimi siwezi nikasema.
Okay, tuendelee.
Nimekwambia achana na haya maswala toka before.
Sasa unajua nikutikisa ndugu yangu, tunatikisa vibiriti.
Haya. Kwa mwanamke
Sasa akakuongelea ndugu yangu.
Ndio maana nimekwambia sipendi kuongelea yule. Yule ni ex wife.
Kwa hiyo analeta shobo tu. Okay, tuendelee kwenye mada yetu ndugu yangu.
Yeah. Ni hivi. Hilo pepo alipo kwa wanawake. Yeah, zaidi sana wanawake, wanaume sidhani, ila wanaweza wakawepo. Yeah.
Okay. Labda tuende kwenye swali lingine. Tumeona anakuwaga anaitwa Willy Nunda, unamfahamu msanii ambaye ameimba amechana Bwana Nyago kwenye ule mwimbo?
Willy Nunda udogo anayechana chana sana siku hizi. Ya, nimempata, nimefuatilia video zake na muziki yake nimefuatilia fuatilia.
Vipi zile ngoma ambazo aliimba mwaka huu, zile ngoma kwako wewe unampa asilimia ngapi?
Adogo yuko vizuri. Ya, anaimba fact kabisa na anaimba kitu ambacho kipo kwa sababu dogo ana sio kwamba anawatukana, anawaambia, yani anawafikisha ujumbe kwao.
Anafikisha ujumbe.
Kwa sababu mambo anayofanya sio sahihi, like kama dada yetu Kongo Queen alivyofanya, alimwimbia akamchana, yani sio kwamba amemtukana, amemfikishia ujumbe ajifunze.
Akamchana.
Kama dogo huyo dogo nani umesema nani huyo wa kempu?
Dogo Nyago.
Ya, amemwambia, ya amefikisha ujumbe kutokana na alivyoongeaga, ya like that.
Na kuna watu wanasema kuna ngoma ambayo inafuata ya ambayo inataka imchane Bidobido Star. Unamjua Bidobido Star?
Hao madogo wa kempo na wafahamu na wanagaonaga kwenye mitandao, wanaimba imba na wanajitahidi kabisa, ya wanajitahidi.
Anajitahidi. Nimeona wote wameoa mwaka huu ambao ni wa sijui wa nani ngapi. So asilimia ngapi ambao unampa ule dogo katika mziki wake? Yani tuseme wewe kama wewe unamkubali sana.
Ya madogo kwanza mimi naweza nikasema kwanza salute na Mungu azidishie sana kwa sababu wanajitahidi sana ya.
Vipi kuna Emoda na dogo ambao tunamuongelea Willy Nunda. So uimbaji wa wewe dogo Willy Nunda na Emoda, wewe hapo unaweza ukamchagua nani katika wasanii wawili?
Yaani urapa wa Emoda na udogo wa Willy Nunda. Udogo si ameanza siku hizi hizi
Ni msanii wa muda mrefu.
toka camp au?
Nahisi hivyo.
Mimi nisiwe mnafiki ndugu yangu. Mimi nisiwe mnafiki. Willy Nunda anajua, anajitahidi. Ya, lakini zile rapa za nani za yule dogo ndo nani udogo Emoda yule.
Dogo Emoda
Dogo waga yuko vizuri ya.
yuko vizuri.
Ila Nunda naye anajitahidi. Mimi siwezi nikawa nafiki kabisa. Ya.
Okay, ndugu yangu, ni kitu gani cha mwisho ambacho unaweza ukawaambia mashabiki zako kabla hatujamalizia? Nataka nikuulize Kaka Sharo, mtu mwenye brandi zake Marekani. Wewe zaidi unapendelea kufanya kazi ipi? Wewe ni msanii, wewe ni kinyozi? Kazi ipi ambayo unaifanya mara nyingi ambayo ili kutambulisha wewe kama wewe?
Mimi tu cha kwanza naweza nikasema kwamba mimi kwanza ni yani mimi ni kinyozi. Ya, na katika unyozi wangu ndo ulionitambulisha zaidi sana, na kingine mpaka mimi ifikie hatua ya kuitwa Sharo, yani nilikuwa mtu wa swaga sana.
Swaga.
Ya, nilikuwa mtu wa swaga sana toka camp like that. So na hilo jina wanawake ndo alinipakaza nalo.
Sharo.
Yeah.
Sharo millionaire.
Nilianza kusikia tu ananiita kipindi kile marehemu ule rafiki yangu Sharo alivyofariki. Yeah. Na alikuwa bado hajafariki ya. Ila kipindi kile tu bado naye anatoa toa ngoma zake zile. Nasema changanya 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 kwani kipindi zile ngoma zile ya. Ndo pale na mimi mademu wengi kambini. Ndo yani kipindi kile kwanza ndo nilipoaga pale vile. Ya, wakaanza kuniita Sharo.
Kwa hiyo tuseme wewe ni kinyozi.
Ya, mimi ni kinyozi, tena kinyozi mkubwa sana. Mimi ni kinyozi mkubwa sana. Pia mimi nafanya hair dressing. Sema tu tumefika huku nishavizalao. Nafanya hair dressing, ya. Nawekaga wigi. Yaani vyote vile tu ya dressing. Sema huku nisha, yani ni ule uvivu tu, lakini mimi ni mtu wa saluni. Yeah.
Okay.
Hair cutting, hair dressing. Yeah.
Sawa, machache yalikuwa ni hayo. Ulikuwa nami Sadi Power Melody aka mtu alioasi nchi yake akaenda kwenye nchi nyingine na akarudi bila kutegemea. Chao.